Somo letu leo tunakwenda kuomba. Haleluya, tunakwenda kuomba.
Amen.
Sikupanga mimi leo kusimama hapa, haleluya, ili nifundishe.
Amen.
Nilipanga baada ya somo hili mchana nije niingie kwenye maombi kuomba kwa ajili ya kuvunja madhabahu, kuvunja madhabahu za ukoo na familia. Lakini Mungu amenieleza asubuhi kwamba hilo somo wewe unaliona kwamba liko special kwa ajili ya watu walioko, ndugu zetu walioko nje, kwa maana ya nje ya nchi hii, walioko mikoani, kwa sababu tunao ndugu wengi katika Kristo wako mikoani wanaotufuatilia, lakini pia tunao wengine wako nje ya nchi, wako Marekani, Ujerumani, South Africa, Namibia, Canada, Kenya, Congo, Uganda, Malawi, Katari kule, Saudi Arabia, Iraki, haleluya, Ulaya wapo ambao wanatufuatilia. Sasa nikaambiwa kwamba wako watu hapa pia madhabahu bado zilikuwa hazijavunjwa. Kipindi kile tunavunja madhabahu hawakumaanisha, hawakuwa serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaomba pamoja na wewe pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaomba pamoja na wewe pia. Madhabahu hizi kimsingi zinatesa watu sana, na lengo kubwa ya madhabahu kukuzuia wewe usimtumikie Mungu wa kweli, kukuzuia wewe usimwabudu katika roho na kweli, usiyaishi mapenzi ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na kazi kubwa pia ya madhabahu ni kuweka vikwazo na vizuizi, kupanda magonjwa, kuleta mauti, mateso na adha mbalimbali kwa watu. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu aliwaambia wana wa Israeli kipindi wameanza safari kutoka nchi ile ya Misri kwenda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Alisema mtakapoingia kwenye ile nchi, wenyeji wa nchi mtakutana nao, zivunjeni madhabahu zao, msije mkaitumikia miungu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa tanzi kwenu. Sasa hebu fungua tuanze na kitabu. Nitafundisha kwa ufupi sana ili unielewe na wewe ambaye hukuwahi kuomba au uliwahi kuomba lakini hukuomba vile inavyotakiwa kuvunja madhabahu, kwa sababu madhabahu ina kanuni na taratibu ili uweze kuivunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi tuliombaga hapa, Mungu alionyesha ushindi mkubwa sana kwao. Fungua kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, tusome kuanzia ile sura ya 3. Kumbukumbu la Torati, fungua hapo, tuanzie ile sura ya 3. Tutaanzia ile sura ya 12. Haleluya.
Amen.
Sura ile ya 12 tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Mungu anatoa agizo, anasema hivi: hizi ndizo amri. Na wewe Biblia yako imeandikwa hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda pamoja
Amen.
na ndugu zetu walioko Tanzania pamoja na nje ya nchi, tunashiriki pamoja ibada hii ya kwenda kuvunja Tunakwenda kuhitimisha leo, kwa maana tulianza maombi haya ya kufunga toka ile siku ya Jumatatu. Haleluya. Toka ile siku ya Jumatatu imeandikwa, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Haleluya.
Amen.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Hapa Mungu anatoa maagizo kwa wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Namna ya kuvunja hizo madhabahu. Sasa akawa ametoa maelekezo na ramani ya kuvunja hizo madhabahu. Jambo la kwanza anasema hivi, nanyi, sura mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Inatakiwa madhabahu ifanye nini? Ivunjwe. Haleluya.
Amen.
Pili, zibomoeni nguzo zao. Sasa ukisema tunavunja madhabahu, unavunja madhabahu, unavunja madhabahu. Hapa amekupa maelekezo. Madhabahu inatakiwa ivunjwe, pia kuna nguzo ya madhabahu. Haleluya. Sasa hii nguzo ya madhabahu, Mungu pia alinipa maarifa kupitia watu ambao wanaomba pamoja na sisi. Sasa Mungu akawa amewafunulia kuonyesha nguzo ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Kuna mtumishi akaniambia, akawa ameona anakwenda mahali, lakini pale mahali hapatakiwi watu kuingia, ila kuna mnara umejengwa. Haleluya.
Amen.
Kuna mnara umejengwa, lakini hapatakiwi mtu kuingia pale. Yeye akafanikiwa kuingia. Alipofanikiwa kuingia, akaambiwa akikuona yule aliyoko juu, kumbe kule juu kuna mtu anayekaa kwenye hii nguzo. Haleluya.
Amen.
Anakaa kule juu. Baadaye anasema akapita, akapita, baadaye yule wa juu akawa amefanya nini? Amemwona, akabaki tu ameduaa anamwangalia. Yeye akawa ametoka pale. Maana yake Mungu akawa sasa amemfunulia kumuonyesha nguzo inayotajwa hapa. Haleluya. Kumbe hizi nguzo inajengwa nguzo, na kazi ya nguzo, anakaa mlinzi kule juu, ni kama tawa, anakaa mlinzi. Yule mlinzi anayekaa juu ya nguzo, kazi yake kuangalia familia na ukoo. Kama hii familia imefungwa kwenye ulevi, anahakikisha asitoke mtu. Haleluya.
Amen.
Kwenye ulevi. Kwa hiyo yeye kazi yake amekaa kule anaangalia ni nani anatoka, ni nani anaingia. Anaiangalia familia, anaangalia ukoo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu anataka kuchomoka, anasema kuna mtu anachomoka huko, wale walinzi wa chini wanakwenda kumdaka. Wanafanya nini? Wanamrudisha. Ndio maana kuna wakati unajikuta unaomba, unafunga, unaomba na madhabahu hujaivunja vizuri. Haleluya. Sasa unajikuta unaomba, unasema Bwana nataka nivuke hapa. Unapambana, unapambana, unaomba. Kama hiyo madhabahu ni madhabahu ya uzinzi, ghafla tu umefunga tatu kavu, unamaliza, anakuja anazini na wewe. Unasema hey, nimefunga na nguvu za Mungu, alafu mtu linakuja. Haleluya.
Amen.
Unamaliza maombi, unashangaa joka linakuja linakukimbiza, alafu linakung'ata ti. Maana yake yule anayekaa juu ya tawa anaona kwamba kuna mtu anataka kutoka. Haleluya. Kuna mtu anataka kutoka, kwa hiyo wanakuwahi. Sasa yule Mungu wa madhabahu ile, kama ni nyoka, ana umbo la nyoka, ana umbo la Simba au ana umbo la mwanadamu. Kuna wengine unakuta unaota, ukiomba sana anakuja mbabu, inawezekana umjui, kumbe ndio babu yako wa enzi na enzi ambaye ndio anasimamia hiyo madhabahu. Au anakuja mtu ambaye unamjua kabisa lakini amekufa. Haleluya. Alafu anakuja, wewe unamwona kabisa huyu ni mjomba au huyu ni babu. Haleluya. Alafu anakuja anakwambia hivi, mjukuu wangu, nimekuja Bwana, nakupenda sana. Sasa hebu nichukulie kile kikombe pale. Anasema tu hivyo, wewe unajikuta unainuka unaenda kuchukua nini? Kitendo cha kuchukua tu kile kikombe, maana yake tayari umeshaitii sauti ya madhabahu. Moja kwa moja wanakuwa na uhalali tena na wewe. Kwa hiyo unajikuta ni mtu ambaye unatamani kuchomoka, unaomba lakini bado, kwa sababu hukuvunja nguzo, wanakuona. Manake nguzo hizi ukivunja hii nguzo ikabomoka hii nguzo, ukamteketeza na mlinzi wa ile nguzo, hapo hata ukitoka hakuna atakaye simama tena na kukuzuia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ya madhabahu, anasema zibomoeni nguzo zao. Haleluya. Leo tutakwenda kuzibomoa. Kama ni nguzo ya uzinzi, nguzo ya umaskini, nguzo ya kutokumtumikia Yesu Kristo, nguzo ya uharibifu wao wote, nguzo ya mauti, leo zitabomoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na leo tutakwenda kusimama kuvunja nguzo zilizosimamishwa katika nchi ya Tanzania, kuzuia watu wasiokoke, kuzuia watu wasimwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Leo hizo nguzo zitakwenda kubomoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zinazoleta mateso na utumwa kwenye nchi hii leo zitakwenda kuvunjwa, iwe zimejengwa Mtwara, iwe imejengwa Dodoma, iwe imejengwa Dar es Salaam. Leo kama Bwana aishivyo zitadondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima watu wamwabudu Yesu Kristo, lazima watu waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo zao zibomoeni. Anaendelea, na maashera yao yateketezeni kwa moto. Maashera ni miti, inaweza ukawa msufi. Haleluya. Unaweza ukawa mkwaju. Haleluya. Unaweza ukawa mwembe, unaweza ukawa mibuyu. Kuna ile mibuyu na misufi inafanana fanana. Inaweza ukawa mti wa aina yoyote, lakini ukawa ni madhabahu. Madhabahu inajengwa chini yake. Haleluya. Anasema na maashera yao yakateni na yateketezeni kwa nini? Kwa moto. Hizo ni hatua. Yaani madhabahu haiwezi kavunjwa kama hizi hatua zinazoelekezwa hapo hujazipitia. Haleluya. Sasa wewe kama ulikuwa unavunjaga, navunja madhabahu kwa jina la Yesu, navunja, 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 wenzako wanakucheka tu, wanakuambia hey, yaani wewe. Sababu neno la Mungu ndilo linalotuongoza. Kinyume cha neno la Mungu, maana yake umeyafanya mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni. Haleluya. Vinyago vyao. Haleluya. Sasa anaposema sanamu za kuchonga za miungu yao, maana yake hapo kuna sanamu na kuna hiyo miungu yenyewe inayosimamia hizo sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu inajengwa na vitu hivi vinavyotajwa hapa. Anaendelea anasema, na jina lao lifutilieni mbali. Tunaona Mungu alipokuwa anamwambia Gideon, nijengee madhabahu, akaita Yehova Shalom. Kila madhabahu inakuwa na jina. Sasa huwa hawa wana tabia ya kujenga madhabahu alafu wanaita hii ni madhabahu ya kutokuolewa katika ukoo huu. Unakuta huo ukoo wakiingiaga kwenye ndoa hawakai, wamekaa sana miaka mitatu, ni watu wa kuachika, watu wa kuachika, watu wa kuachika. Au hiyo madhabahu Wote tabia hizo. Haleluya. Au kama hiyo madhabahu imejengwa ya ulevi, unakuta yani familia ni walevi, mama analala baa, baba analala baa, mtoto anashinda baa. Haleluya. Kama hiyo madhabahu ya kuto kusoma kwenye hiyo familia, unakuta wanakwenda wanaishiaga darasa la 7. Akitaka kuvuka kwa kwenda sekondari, mara anapata ugonjwa wa akili. Haleluya. Anarudi pale. Mwingine tena anainuka, anataka sasa asome, amejitahidi jitahidi, anataka kwenda tu sekondari, anakufa. Haleluya. Kama ni madhabahu ya kuto kupata kazi, mtasoma wala hakuna shida, ila kwenye kazi ndugu, hapo upati. Haleluya. Sasa unapambana, unapambana, ukitaka kupata kazi unajikuta wanasema wewe unataka kwenda wapi? Maana yake unataka kuvuka miiko ya madhabahu, unataka kuvuka mipaka ya madhabahu, unashangaa wanakuua. Haleluya, wanakuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama hii madhabahu imejengwa kwa ajili watu wasifanye biashara, watu wasistawi, unakuta inainuka, yani utafanya biashara lakini wanainuka wanakuja kuharibu, wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku ndio maana unasikiaga wanasema hebu nendeni basi hata kwenu kidogo. Mababu utasikia huyu anajifanya na kiburi, inatakiwa aende kwao akaseme na wazee. Anaposema akaseme na wazee, yani hao ndio wasimamizi wa hizo madhabahu. Wanataka waabudiwe na wanataka watukuzwe. Leo hii wanakwenda kuangushwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Madhara yaliyoachiliwa kwako leo yatakwenda kuondolewa. Kama hii madhabahu imejengwa ya uchawi, ndugu yangu, unajikutaga wewe unarukaga tu. Haleluya. Manyamanyama yale ya watu usiku, unajikuta wewe ndio unakula. Jamani, mimi sitaki hii hali na kuacha. Kuna madhabahu ya uchawi. Haleluya. Inakufuatilia. Unapambana, unafunga, unaomba, unafunga, unaomba. Yesu, nimekupokea wewe Bwana, usiniache Mwokozi. Yesu ni Mungu wa haki. Alisema hivi, mtakapofika kule zivunjeni nini? Madhabahu zao. Haleluya.
Amen.
Nitakusomea hapo ambao wameacha kuzivunja hizo madhabahu, Yesu anasema nini kwao? Haleluya. Kama ni madhabahu ya uganga, ndugu yangu, utajionaga ni mpiga manyanga. Umeokoka lakini ni mpiga manyanga. Unashangaa usiku na kale kausinga kang'ombe kale unako. Jamani, kausinga kang'ombe mimi nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa, unakataa nini? Madhabahu ya uganga imejengwa kwenye familia. Unakataaje? Na hujawahi kuivunja hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ndipo palipo na shida, kwa sababu kuna wengine wanaingia kumtumikia Mungu, inafikia hatua anaingia kwenye level ya kuwa mchungaji na madhabahu za kwao hazikuvunjwa katika ukamilifu. Mwisho wa siku huyu mtu anakuja sasa kuongozwa na hii mizimu. Ndio maana leo unasikia I'm a prophesy, prophesy, prophesy. Watu wanatabiri, lakini wanatabiri kutoka kwenye mizimu ya madhabahu.
Amen.
Haleluya. Wanatabiri na maroho ya utambuzi ya familia, ya maroho ya utambuzi kwenye hizo madhabahu za familia. Mizimu inainuka na watu wanatabiri. Unasema huyu ni Mungu anayesema na mimi, kumbe ni roho za mizimu zinatenda kazi. Haleluya. Hawataweza kumzuia huyu kuwa mchungaji, ila watakachokifanya wataanza kumtumia wao. Mwisho wa siku unajikuta anageuzwa huyu mtumishi wa Mungu, anageuzwa. Akishageuzwa sasa, yeye anasimamia mambo ya mwilini. Watu wasuke tu, anakwambia hakuna shida watu kusuka, watu wajipambe, watu wapendeze. Haleluya. Anasema Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Watu Avae tu kimini, haina shida. Ukivaa mwanamke suruali, haina shida. Mungu anaangalia moyo. Utakapokufa hayo mavazi utayaacha. Sekarabasayandabasi. Haleluya. Ifike hatua tujue chanzo ni nini? Madhabahu. Madhabahu zimemiliki watu na zimewatesa watu. Leo hii watumishi wa Mungu wamegeuzwa, geuzwa, geuzwa kwa sababu ya hizi madhabahu. Hazikuvunjwa kufuata taratibu zake. Bado madhabahu zina uhalali, zinaendelea kuwafuatilia. Haleluya. Kama kulikuwa kuna madhabahu ya tamaa imejengwa kwenye familia, huyu mtumishi wa Mungu ataanza vizuri na Mungu, lakini mwisho unajikuta sasa pesa zimewekwa mbele. Akifika muumini kanisani kwake hana hela, huyo yeye hana muda naye, ila wale wenye hela wale ndio wake, yani anao hapa, hao ndio wasamani. Haleluya, haleluya. Nini? Madhabahu za tamaa hazikuvunjwa. Na hizi madhabahu huwa zina tabia ya kuachilia tabia, yaani kuna tabia za hizo madhabahu. Ndio maana unaweza ukajikuta mtoto, katoto kanazaliwa ni kaongo. Kuna madhabahu ya uongo kwenye hiyo familia. Katoto kaongo, mama muongo, baba muongo, wajukuu waongo, mababu waongo, mabibi waongo. Haleluya. Ujue kabisa kuna madhabahu hapo ya uongo. Kwa hiyo kuna tabia fulani imeachiliwa kwenye hiyo familia. Haleluya. Unakuta tabia hii, unaenda familia ile. Familia ile ni watu wa kujiona, ndugu yangu. Hii sio baba, sio mama, sio mtoto. Na kweli ukifika kwenye ile familia, katoto tu naongea nako nakufanyia, unasemaje? Haleluya. Kuna madhabahu ambazo hizo madhabahu tabia zimeachiliwa kwa hawa watu. Leo hii kila tabia, maana neno la Mungu linasema mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho Takatifu. Leo tabia zote za asili ambazo zimetoka kwenye madhabahu za mizimu, zimetoka kwenye madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, leo zitakwenda kuondoka kwako kwa jina la Yesu. Hakuna tabia itakayosimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia hapo kitabu kile cha Waamuzi. Fungua kitabu cha Waamuzi. Tunaona hapo Mungu anaachilia maelekezo, wanatakiwa wavunje madhabahu zao. Hizo ni amri, wanatakiwa wazitunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakupa kwa ufupi, twende tukaombe. Kwa hiyo nikuombe na wewe ndugu katika Kristo unayetufuatilia kwenye mtandao, basi utufuatilie mpaka mwisho. Na leo nina habari njema kwako. Kama kuna madhabahu ya kutokuolewa, maana kuna mmoja alikuwa ananipa ushuhuda kipindi tunaendelea na haya maombi, tumepata shuhuda nyingi sana madhabahu hizo zikivunjwa. Mwingine ananiambia, mchungaji, nilipoingia tu kwenye haya maombi nikaja nikaona kuna mtu anatoka ndani yangu, anatoka anajivua, anajivua, anatoka, lakini kama kuna kitu kinamsukuma. Ni jitu la ajabu, kumbe nilikuwa naishi nalo mimi, likawa linatoka likafika miguuni, likawa kama litaki kumalizikia miguuni. Ni jitu la ajabu. Haleluya. Baadaye likatoka. Anaambia mchungaji, kwa kweli nimeona maajabu makubwa. Ndio hapo unajikuta unataka kuomba, huwezi, unataka kusoma neno, usingizi ti. Haleluya. Yaani ukasema labda unasema sasa nataka nipambane wiki hii, nataka nipambane. Yaani wiki hii nataka niombe, sio mchezo. We unaomba tu, siku ya kwanza, ya pili, tumbo la kuharisha. Haleluya. Mgongo umeshtuka, mguu sasa nao ndo unachechemea usiku, sema ay Bwana unanijua Bwana, nisaidie. Kuomba tena hakuna, wamekunyong'onyesha tayari madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni hizo madhabahu. Unamtumikia Mungu, unajitahidi, lakini wanakusababisha uende kwa ugumu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sasa ukisoma kitabu cha Waamuzi hiyo sura ya pili, kule Mungu ametoa maagizo kwenye Kumbukumbu la Torati. Angalia kwenye kitabu cha Waamuzi sasa walichokifanya, wanapewa agizo wakazivunja na kuzibomoa. Angalia kwa kitabu cha Waamuzi kuanzia mstari ule wa kwanza, Waamuzi sura ya pili mstari wa kwanza. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu. Nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Zipomosheni nchi madhabahu zao. Lakini hamkuisikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini sikiliza kwa makini, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Kwa sababu gani? Hukutunza amri ambayo Bwana alikwambia, zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, maashera yao yakateni, lifutilieni mbali jina lao. Wewe hukutunza kuzifanya hizo sheria ambazo Mungu amekuagiza. Sasa hapa anasema na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Tanzi si unajua mtu unafungwa hivi. Haleluya. Au unaweza ukafungwa mkononi kitanzi, unajikuta unaondoka sasa, unasema nataka niende mahali, wanakuacha unaenda, baadaye wanakuvuta, unaenda wapi wewe? Haleluya. Kuna mahali unasema sasa mimi hapana, leo nataka nifunge saba kavu, unaishia siku tatu tu chali, wamekuvuta, unataka kwenda wapi? Haleluya. Madhabahu. Kwa hiyo mashetani wengine wanapitia uhalali, wanapata uhalali kwenye hii madhabahu. Ndio maana mtumishi wa Mungu hapa anasema, Maimuna anasema wewe huwezi mpaka uanzie kwa mababu. Maana yake amepitia kwenye hizo madhabahu akapata uhalali wa kupanda uharibifu. Kuna magonjwa mengine watu wanateseka, chanzo chake ni hizi madhabahu. Haleluya. Unakuta mtu wa familia hiyo watu wa kuparalyze. Babu alikufa kwa kuparalyze, huyu alikufa kwa kuparalyze, huyu alikufa kwa HIV, na yule alikufa kwa HIV, mara huyu kansa, na huyu naye kansa, na huyu naye kansa. Magonjwa hayo yanakuwa yanatoka kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hayo madhara ya magonjwa yataondoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunamaanisha, haleluya, tunamaanisha wanapambana lakini wanaona giza, hamna chochote wanachoona. Haleluya. Majeshi ya kuzimu yanarukaruka, yanapambana, lakini hamna wanachoona. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wa Mungu ni mkubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Unaona, madhabahu lazima iwe na Mungu wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposikia madhabahu yoyote lazima iwe na vitu hivi, niviorodheshe kwako kama unaandika. Kitu cha kwanza kwenye madhabahu lazima iwepo kwanza hiyo madhabahu yenyewe. Sasa madhabahu inajengwa na nguzo. Kuna nguzo ya madhabahu. Madhabahu inajengwa kwa ashera. Madhabahu inajengwa kwa kafara ya madhabahu. Madhabahu yoyote lazima itolewe kafara. Haleluya. Madhabahu pia inajengwa kwa, kuna lazima pawepo na, nimemtaja kuhani, lazima pawepo na kuhani wa nini? Wa madhabahu. Kila madhabahu lazima iwe na kuhani. Ile madhabahu ya Baali ambayo Gideon alimwambia, Mungu anamwambia Gideon, kaivunje madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Maana yake baba yake ndio nani? Kuhani wa ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Madhabahu lazima iwe na moto wa madhabahu. Unasema mchungaji, mbona hatujaona mahali ulipoandika madhabahu lazima iwe na moto wa madhabahu? Fungua kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi, unaweza ukaandika Walawi sura ile ya 6 mstari wa 9 au ule wa 13, wa 9 au ule wa 13. Ila mimi nataka ufungue 13 pale. Lakini pia andika Ufunuo sura ile ya 8 mstari ule wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefika kitabu cha Walawi sura ile ya 6 mstari wa 13 anisomee. Bwana Yesu asifiwe. Walawi sura ile ya 6 mstari wa 13. Nisomee hapo, au ngoja nisome kwa ajili ya ndugu zetu walioko wanaotufuatilia kwa kupitia mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa wasikie. Kwani ushafika eh? Mpe maiki asome pale. Mpe maiki asome. Walawi sura ile ya 6 mstari ule wa 13.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Madhabahu lazima iwe na moto. Ukisoma hapo kwenye Ufunuo sura ile ya 8 mstari wa 5, hapo anasema, na yule malaika akachukua chetezo akaujaza moto wa madhabahu. Haleluya. Madhabahu lazima iwe na nini? Na moto. Lakini pia madhabahu lazima iwe na jina la madhabahu. Nimetaja mambo mangapi jumla? Kwa wewe unayeandika mangapi? Mambo matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza nimesema lazima iwe na kuhani. Jambo la pili nimesema lazima iwe na nguzo. Jambo la tatu lazima iwe na ashera. Jambo la nne lazima iwe na moto wa madhabahu. Jambo la tano kafara ya madhabahu. Jambo la sita Mungu wa madhabahu. Jambo la saba jina la madhabahu. Mambo saba, si ndio eh? Haleluya. Sasa haya yote unatakiwa ufanye nini? Uyaondoe na kuyavunja kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumwangalie Gideon. Kitabu cha Waamuzi. Hapa kwenye kitabu cha Waamuzi kuna maelekezo sasa. Hapa poendelea mbele, sura ile ya 6. Gideon hapo anapewa maagizo. Sura ile ya 6 mstari wa 25 na wa 26. Umefika. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Haleluya. Kwa taratibu zake, kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Haleluya. Anapewa agizo Gideon. Gideon walikuwa wanaishi maisha ya kuonewa, Maisha ya umaskini, maisha ya mateso, maisha ya manyanyaso kutoka kwa Wamidiani, kutoka kwa wana wa mashariki. Haleluya. Walikuwa wanateswa. Chanzo ni nini? Madhabahu. Haleluya. Chanzo ni madhabahu. Sasa Mungu anamfuata Gideon, anamwambia wewe ni shujaa. Gideon anasema ni shujaa mimi? Shujaa gani? Tunaandaa vyakula, vimefika wakati wa kuliwa, tunaandaa, tunaanza kuvificha kwenye mapango. Haleluya. Ni ushujaa wetu uko wapi? Lakini anaambiwa wewe ni shujaa, ila ushujaa wako unauona haufanyi kazi kwa sababu ya madhabahu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini unashindwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Unashindwa kumtumikia Mungu katika utakatifu kwa sababu kuna madhabahu. Wewe ni shujaa na jemedari wa vita, lakini unashindwa kudhihirisha ule ushujaa ulionao kwa sababu ya madhabahu. Gideon anaambiwa iko madhabahu ya Baali nayo baba yako. Sasa mchukue ng'ombe. Anapewa sasa taratibu ya kwenda kuivunja. Mchukue ng'ombe, ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali ya baba yako. Anapewa tena agizo, uchukue ng'ombe yule wa pili. Hapo pana ng'ombe wawili wanatajwa, ila yaani ukisoma unaweza ukafikiri anatajwa ng'ombe mmoja. Mtwae yule ng'ombe wa pili ukamjengee Bwana nini? Madhabahu. Ng'ombe huyu wa kwanza anatakiwa atumike kuiangusha ile madhabahu. Ng'ombe huyu wa pili anatakiwa atumike kuijenga madhabahu. Madhabahu haijengwi pasipo sadaka. Haleluya. Iwe upande wa giza au iwe upande wa nuru. Ndio maana sisi tunapojenga hizi madhabahu, sio kwamba sasa tunaenda kumchukua mnyama tunamchinja afu damu zake tunanyunyiza. Iko damu ya Yesu Kristo, kafara. Haleluya. Kwa hiyo tunapojenga hizi madhabahu tunaitia ile damu ya Yesu kwenye hii madhabahu. Haleluya. Ndiyo kafara ya nini? Ya madhabahu, damu ya Yesu. Haleluya. Sasa Gideon anaambiwa toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Iko sadaka ya damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, ambayo hiyo inaweza ikakutoa wewe kwenye tatizo lolote ulilonao, lakini kwa upendo tunaunganisha na sadaka zetu. Haleluya. Tunaunganisha na sadaka zetu. Bwana, na mimi nimekuja na sadaka yangu hii. Kama mababu na mabibi walijenga hiyo madhabahu kwa sadaka, kwa kupitia sadaka hii inene kinyume. Sadaka kwa sababu inanena, sijui umenielewa? Sadaka inaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa maagizo ya kuvunja ile madhabahu na kujenga madhabahu na Bwana Yesu Kristo. Tutakwenda sasa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda sasa kuomba kwa ajili ya kuvunja hizo madhabahu na kujenga hizo madhabahu. Kipindi nipo naendelea kujifunza, Yesu ananifundisha namna ya kumtumikia. Siku moja nikiwa kwenye maombi ninaomba, miaka ya nyuma, nilionyeshwa nimekwenda mahali kama naenda chini hivi. Haleluya. Kuna kakijiji, kuna migomba na ndizi nyingi kiko eneo lile, lakini nimekakuta kababu kamezeeka kweli kweli, kama kanafua ile. Mliozaliwa vijijini, kuna ule wanaita wanafua nini? Wanafua sisi wanaita mfua. Mfua. Wanafanya kazi, wanafanya hivi, unapekecha hivi, moto unawaka, unalainisha zile aluminium, unatengeneza visu pale, unatengeneza masufuria. Haleluya. Tulikuwa tunaita mfuo, unafanya hivi. Kale kababu kako pale kako hivyo. Haleluya. Lakini nakumbuka hata babu yangu, mimi nimezaliwa na nimemwona mpaka nakufa, na yeye alikuwa anafanyaga hivyo hivyo, ana vile vidude, lakini hicho kibabu ni kizee sana. Haleluya. Nikashangaa nimeenda mpaka pale.
Nikaona kabisa hapa pana vita. Nikashangaa nimekikwapua hivi, nimekinyang'anya funguo. Haleluya. Nimekinyang'anya funguo. Huyu nikakimbia na ile funguo nikaondoka nayo. Nikaambiwa hicho ndio kinashikilia madhabahu, kilikamata baraka zote za familia. Haleluya. Nimekinyang'anya. Na wewe leo utakwenda kunyang'anya. Kama kuna kibabu kimeshikilia funguo za familia, funguo za ustawi, funguo za baraka, funguo za kuinuliwa, funguo za kumtumikia Mungu, leo ninaapa kwa jina la Yesu Kristo ataachia hizo funguo kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wasiopenda maisha yao hata kifo. Hey, raseke ikaranesa yandaraba. Leo hii hakuna madhabahu itakayosimama. Haleluya. Hakuna. Mtumishi wa Mungu, kama kulikuwa bado kuna vichembe chembe vilikuwa vinakufuatilia, leo hii vinakwenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakuwa na sadaka. Kuna wale ambao hawakujiandaa kwamba tunakwenda kuvunja nini? Madhabahu. Madhabahu inavunjwa sadaka yoyote tu ulionayo. Haleluya. Una 1000, unaweza tu ukasema katika hiyo 1000, hii 500 ninavunja madhabahu na hii 500 najenga nini? Madhabahu. Ila ukaiweka tu kwenye bahasha yako. Haleluya. Ila utaitoa mwishoni tunapomaliza kujenga nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake tukivunja alafu tutakuja kujenga madhabahu na Bwana wetu Yesu Kristo kwenye familia. Lazima familia pawepo na madhabahu kwenye familia. Wewe sasa tunakwenda kujenga madhabahu kwenye familia na ukoo. Haleluya. Kama kuna madhabahu ilijengwa ya kusababisha hao wawe walevi, kama kwetu sisi kuna madhabahu ilijengwa ya umaskini, alafu kukawa na ulevi, lakini pia kulikuwa kuna umaskini, ulevi, kulikuwa kuna mambo mengi, uzinzi ndio usiseme huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi madhabahu zitakwenda kudondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu nilitaka kusema, naona Roho Mtakatifu amezuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakamata hiyo sadaka yako. Na wewe ndugu ulioko mtandaoni, nilitoa maagizo hivi, utashika hiyo sadaka yako tutakapovunja hapa pamoja, na wewe utashika sadaka yako ya kuvunja madhabahu. Baada ya hapo utaweka pembeni. Pia utakamata sadaka yako ya kujenga madhabahu na Bwana. Baada ya hapo hizo sadaka utazipeleka kanisani kwako unako abudu. Haleluya. Utapeleka kanisani kwako unako abudu. Kama Roho Mtakatifu amekuongoza utume huku, basi uongozwe na Roho Mtakatifu. Lakini mimi nimesema peleka kanisani kwako unako abudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unakwenda sasa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kujenga sasa, kuna mtu aliniuliza sasa kwenye kujenga maana yake lazima ujitaje kwamba mimi ndio kuhani wa nini? Wa hiyo madhabahu. Unapojitaja wewe ndio kuhani wa hiyo madhabahu, maana yake kama kulikuwa kuna madhabahu ya ulevi na yupo kuhani yule samevunjwa kwenye familia, sasa unajenga madhabahu, wewe lazima ujitaje mimi ndio kuhani. Sasa akawa nauliza mmoja, sasa mimi ni mwanamke, tawezaje kuwa kuhani? Haleluya.
Amen.
Mimi ni mwanamke, nitawezaje kuwa kuhani? Sasa nataka nikufundishe jambo hili kabla tujaenda kuvunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia, kuhani alikuwa ni mwanaume. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, yeye akawa kuhani mkuu.
Sisi tukawa uzao wa kikuhani, sio mwanamke, sio mwanaume. Haleluya. Nisikilize na nitakupa maandiko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote ni makuhani, ndio maana kanisani leo hatakiwi kuwepo kuhani. Umeelewa? Yesu alisema kanisani atakuwepo mchungaji, atakuwepo mtume, atakuwepo nabii, atakuwepo mwinjilisti, atakuwepo mwalimu kanisani. Maana sisi wote sasa tumekuwa makuhani. Kuhani, kila aliyemwamini Yesu Kristo, yeye ni mwana wa ufalme, maanake ni kuhani, ni mwana wa kuhani mkuu ambaye ndiye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sote sasa ni makuhani. Ukisema kwamba mimi ni kuhani kanisani, kwamba mimi naitwa kuhani fulani, hapana. Hakuna agizo hilo sasa hivi tuwe makuhani kanisani. Ila agizo anasema nimetoa wengine kuwa mitume, kuwa wa manabii, wainjilisti, walimu na nani? Wachungaji. Wako wapi? Kanisani. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Haleluya. Kanisani kunatakiwa pawepo na mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, huduma tano. Ukiona mtu anasema mimi ni kuhani, haleluya, nadhani umeelewa. Nataka nikusomee maandiko kidogo, maana niliulizwa kwamba sasa mimi mwanamke nitasemaje kwamba mimi ni kuhani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Neno la Mungu ndio msingi unaotuongoza. Haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, sura ile ya pili na ule mstari wa 9. Imeandikwa, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Ukifungua pia kitabu cha Ufunuo, fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza kabisa mstari ule wa 6. Wapate faida na wale wanaojiita makuhani. Mimi kuhani, mimi kuhani. Hakuna agizo la mtumishi wa Mungu kuitwa kuhani kanisani. Hakuna. Haleluya. Waraka wa kwanza, Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza. Tumefika sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Imeandikwa hivi, na au nianzie mstari wa 4 ili unielewe vizuri, si ndio? Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Na kutufanya kuwa nani? Na kutufanya kuwa nani? Makuhani kwa Mungu wetu, sio wanaume peke yao, maana yake ni wote. Sisi ni makuhani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake tuna nafasi sasa ya kuvunja madhabahu kwenye familia, na wewe utasimama kama kuhani kwenye ile madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaamini hata wale walioko mtandaoni wamesikia hayo majibu. Anasema ametufanya na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Haleluya.
Amen.
Ila kanisani neno la Mungu liko wazi, nimeweka mitume. Ameanza na mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu. Hawa wote kwa ajili ya kuwalisha watu chakula. Wapi? Kanisani. Ndio maana anakuja anasema wachungaji sasa hivi hawanisikilizi tena mimi. Kanisani kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, wote hao kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, kila roho za usumbufu ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, zinazotumia watoto, funga kwa minyororo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na mtoke mahali hapa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda sasa, unajitambulisha kwamba unapojenga, mimi ndiye kuhani wa madhabahu. Haleluya. Manake wewe ndio umeijenga madhabahu na Bwana kwenye hiyo familia. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna watu wanaishiaga darasa la 7, utaanza kuona watu wanavuka. Kama kwetu watu walikuwa wanaishiaga darasa la 7 tu, hakuna anayevuka kwenda form 4, hamna. Wakifika darasa la 7 tena wengine hawamalizi. Wakifika tu la 6 inatokea tatizo, anaishia hapo. Wote, wote, wote. Haleluya.
Amen.
Mimi peke yangu ndo nikapewa neema, lakini hiyo neema kwa sababu Yesu alinitokea tangu nikiwa mdogo nasoma madrasa. Tangu nikiwa mdogo nasoma madrasa, Yesu alinitokea pa nikamwona yupo na kundi la kondoo. Yuko na kundi kubwa la kondoo, alafu ana fimbo. Nikawa namshangaa, amevaa vazi linang'aa. Nikawa namshangaa, naye ananifurahia kweli kweli, ananifurahia kweli kweli. Nikamfuata ustazi wangu, nikamwambia ustazi, leo nimeota ndoto ya ajabu sana. Nimemuota mtu amevaa nguo za kung'aa na ana fimbo, alafu ana kondoo wengi kweli, ananifurahia kweli. Yule ustazi alishtuka akasema, ah, I say, akaanza kusikitika. Sasa nikasema anasikitika nini huyu? Akaniambia sasa hapo akanipiga chenga. Amejua nini kinachoendelea, ila akanipiga chenga. Akaniambia, umemuona Saidina Ali swahaba wa Mtume? Haleluya. Una bahati sana. Nikafurahi kwamba nina bahati, nimemuona Saidina Ali, nikawa nafurahi sana kwamba na bahati, yani nina bahati. Kwa hiyo lile neno likawa limenijenga kwamba mimi nina bahati sana, nina bahati sana. Baadaye akawa ananiambia, wewe utakuwa tofauti na ndugu zako. Haleluya. Sasa nikasema mimi nitakuwa tofauti na ndugu zangu kivipi? Kumbe yeye anajua niliyemuona ni Isa bin Maryam, Yesu Kristo. Anajua, lakini hakuniambia moja kwa moja. Akawa anasema tu, wewe mbeleni huko utakuwa tofauti na ndugu zako. Mimi sikumuelewa. Haleluya. Basi nikawa naenda. Kwa hiyo Yesu alinichagua, ndio maana akawa ananifurahia. Baadaye sasa ndio nikaja kuona Yesu sasa akinipigania. Kuna sehemu nyingi nilitakiwa nife, sikufaga. Haleluya. Lakini baadaye Yesu aliponileta kwenye wokovu na ile ndoto haijawahi kufutikaga kwenye maisha yangu. Zinafutikaga ndoto zote, lakini hiyo haifutikaga. Haleluya. Nilipokuja kuokoka, ile ndoto ikaja kama ilivyo, akaniambia, yule uliokuwa unaniona pale nilikuwa ni mimi Yesu Kristo nilikuchagua.
Amen.
Haleluya. Na akaanza kuniambia, umeona pale pale kipindi upo unatafuta ajira, kuna watu walijaa juu yako kibao, ukashindwa kupumua kule chini, ukawa unakufa. Ni mimi niliyekuja kukutoa.
Kuna wakati nilizama kwenye maji, ni mimi niliyekuja kukutoa. Kuna yani akawa sasa ananieleza yale yote ambayo alikuwa ananiokoa pale nilipokuwa mimi, pale nilipokuwa mimi, ni mimi niliyefanya hiki, ni mimi niliyefanya hiki, lakini mimi nilikuwa sijui. Na kipindi hicho hata Yesu mwenyewe sifanye nini? Simjui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo akanipa kusimama na kuvunja ile madhabahu ya familia kwetu. Watu walikuwa wanakufa kila baada ya miaka mitatu mtu anakufa. Kwa hiyo ukikaribia tu ndugu anaanza kuulizana, sijui safari atakufa nani? Mwaka wa tatu ndugu yangu. Kwenye familia wanaulizana. Haleluya. Lakini nilipoomba kuvunja zile madhabahu, vile vifo tena hakuna. Kwenye familia sasa hivi watu wanavuka, wanakwenda form 4, wanakwenda 5 na 6 mpaka wanakwenda chuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Ilikuwa ni madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kuomba. Wewe sasa utasema mimi ni kuhani wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taratibu ni zile zile. Madhabahu unapojenga na Mungu lazima iwe na kuhani, lazima iwe na Mungu wa hiyo madhabahu. Na Mungu wa hiyo madhabahu ni Yesu Kristo. Kafara ya hiyo madhabahu ni damu ya Yesu. Nguzo ya hiyo madhabahu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Na utauwasha sasa moto wa madhabahu uwake daima, na huo moto ni moto wa Roho Mtakatifu. Utataja jina sasa ya hiyo madhabahu, jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utataja jina ya hiyo madhabahu inaitwaje? Unaweza ukasema na jina la madhabahu hii. Haleluya. Unapojenga, ninaijenga madhabahu ya Bwana na jina la madhabahu hii ni Yesu Kristo. Tawala kwenye familia yangu, tawala kwenye ukoo wangu, tawala maisha yao, tawala kazi zao. Yesu Kristo tawala kwenye madhabahu hii. Haleluya. Unajenga, unataja, unatamka maneno kwenye ile madhabahu kwamba hii ni madhabahu ya amani, hii ni madhabahu ya ushindi, hii ni madhabahu ya kumtumikia Bwana, hii ni madhabahu ya kuokoka, hii ni madhabahu ya kuyaishi maisha matakatifu, hii ni madhabahu ya kumiliki na kutawala, hii ni madhabahu ya amani na furaha. Maana kuna zingine zimejengwa ni mafarakano kwenye familia, ni watu wa kufarakana tu wote, yani kufarakana kwenye familia. Ujue kuna madhabahu, ndugu yule elewani na yule na yule elewani na yule, yani hawaelewanagi elewanagi, wakikutanaga kwenye misiba lazima ugomvi utokee. Ujue kuna madhabahu ya mafarakano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajenga hivyo madhabahu hiyo, maana yake utakuwa unatamka sasa yale unayoyatamka vizazi na vizazi. Maana yake Yesu atakuwa na uhalali sasa wa kufuatilia. Wakazaliwa utakuta wanaokoka. Haleluya. Unasema Bwana, kwa kupitia madhabahu hii wakazaliwa wachungaji, wakazaliwa wainjilisti, wakazaliwa waimbaji wa kukutukuza wewe, wakazaliwe humu walimu wa kulifundisha neno lako, wakazaliwe humu manabii, wakazaliwe. Unataja. Haleluya. Kwa sababu na wenzio walitaja wote watakaozaliwa humu, wawe wachawi, wawe waganga, wawe washirikina, wawe walevi, walitamka. Na wewe unatamka sasa, kwa sababu kwenye kujenga tutajenga, lakini nitakupa nafasi na wewe useme na Mungu unapojenga hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninakupa haya kama mwongozo. Haleluya. Na unaweza ukashangaa, usiogope sasa ukiona kuna mtu anadondoka ti. Haleluya. Na yasema haya mapema kwa sababu kuna wakati kuna wengine watasimama kuhakikisha kwamba aka katoto kajuzi akaanza kakatusumbua, akawezi kutusumbua. Utashangaa malaika wa Bwana wanafyeka vichwa. Haleluya. Unashangaa tu mtu anadondoka ti. Mchungaji huko imekuwa hivi, ujue kabisa kuna makuhani wengine hawataki kuachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Usiogope mpendwa. Haleluya. Basi sasa kamata sadaka yako ya kwenda kuvunja madhabahu. Lakini haya yote kwa nini yalitokea? Kwa sababu kuna wazee wetu waliyafanya mapenzi ya adui, waliyafanya mapenzi ya shetani, hata shetani akapata uhalali kwenye familia. Haleluya. Haleluya. Tukisoma kile kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tutaanza na kuomba rehema na toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kamata sadaka yako sasa, tuingie kwenye maombi. Kamata sadaka yako ya kujenga, ya kubomoa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndugu ulioko unayetufuatilia, ulioko Tanzania au nje ya Tanzania, kamata sadaka yako sasa. Tunakwenda kuvunja madhabahu za ukoo au za familia, madhabahu zilizojengwa na mababu, ndizo hizo zinaitwa madhabahu za mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Na moto utawaka leo kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye kiti chako. Simama kwenye kiti chako. Sema, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu. Sina Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi, taja jina lako, mimi Peter, ninaomba unisamehe. Ninatubu leo dhambi zote nilizokutenda. Ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, ninatambua ya kwamba si mkamilifu mbele zako. Baba, naomba unisamehe, bali ninaomba unisafishe nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunisafisha na kunisamehe. Bwana Yesu, ninauleta ukoo wangu, ninaileta familia yangu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya familia yangu, kwa maana katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 mstari ule wa 7 imeandikwa, baba zetu walitenda dhambi nao hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Ni kweli madhabahu kwenye familia na kwenye ukoo zilijengwa na mababu na mabibi enzi na enzi, lakini leo ninaomba toba kwa ajili ya familia, ninaomba toba kwa ajili ya ukoo, hata wakati na kuyafanya mapenzi ya adui. Ninaomba urehemu, ninaomba urehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, leo hii ninasimama kinyume na hizo madhabahu, maana neno lako linasema zivunjeni madhabahu zao, yakateni maashera yao, zivunjeni nguzo zao, na moto wa madhabahu upate kuzimwa, na sanamu za miungu yao zikatwe, na jina lao lifutiliwe mbali. Bwana Yesu, leo hii ninatangaza kwa jina la Yesu, ninasimama kinyume na madhabahu iliyojengwa kwenye familia. Navunja madhabahu kwenye familia Kwenye ukoo, madhabahu za laana, madhabahu za mauti, madhabahu za mikosi, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya ushoga, madhabahu ya usagaji, madhabahu ya mafarakano, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya kutofanikiwa, madhabahu ya kuishia njiani kwenye elimu, madhabahu ya kutokuoa na kuolewa, madhabahu ya kutokumtumikia Yesu Kristo.
Lililotajwa kwenye hizo madhabahu nalifuta kwa damu ya Yesu. Lililobeba manuizo ya laana, ya mikosi, ya magonjwa, ya kushindwa, ya tabia mbalimbali, nalifuta kwa damu ya Yesu. Nalifuta kila jina, kila jina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu lililotamkwa kwa manuizo mbalimbali ya uharibifu kwenye ukoo au kwenye familia, leo hii nalifuta hilo jina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninayaondoa, ninayaondoa kila usajili, kila alama zilizowekwa kwenye mwili wangu ili nitambuliwe na hizo madhabahu. Imeandikwa tena, mtu asinitaabishe, kwa maana nazichukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Kila chapa zinazotoka kwenye madhabahu zilizowekwa kwenye damu yangu, kwenye mifupa, kwenye seli, kwenye mwili, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta alama za kwenye madhabahu, alama za laana, alama za mikosi, alama za kukataliwa, alama za mauti, alama za magonjwa. Nazifuta, nazifuta alama za kukosa kibali, za kukosa kibali, ninazifuta, ninazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninayaondoa madhara yote yaliyoachiliwa, yaliyoachiliwa kwenye maisha yangu kwa kupitia madhabahu ya familia na ukoo. Madhara yote, madhara ya magonjwa, madhara ya mauti, madhara ya mauti, madhara ya mafarakano, madhara ya umaskini, madhara ya kupata na kupoteza, madhara ya kutomtumikia Yesu Kristo, madhara ya kutooa na kuolewa au kuoa na kuacha au kuolewa na kuachika. Leo hii nayafuta madhara hayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhara ya kutobeba mimba, ya kutobeba mimba, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhara ya kutomiliki, iwe ni biashara, iwe ni kazi au jambo lolote, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Madhara ya ulevi ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Madhara ya magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya kuparalyze, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya macho, magonjwa ya macho, magonjwa ya macho, ninayafuta madhara yote ya magonjwa kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kutokwa na damu, iwe ni puani au sehemu, ninafuta, ninafuta, ninafuta madhara ya kutokwa na damu, ninafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta madhara ya kutokwa na damu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhara, madhara ya kutomtumikia Mungu, ya kutokumwabudu Mungu, ya kutokumwimbia Mungu, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta madhara ya kutokusoma neno la Mungu, la kutokuyaishi maisha matakatifu, madhara ya kusimama na kudondoka dhambini, ninayafuta, ninayafuta madhara ya kudharauliwa, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhara ya Mipaka yote iliyochorwa kwa damu ya wanadamu au damu ya wanyama, ninafuta kila mipaka, kila mipaka iliyowekwa, nisiende kwenye baraka zangu, nisisafiri kwenda nje ya nchi, niwe ni mtu wa kubaki Tanzania tu. Ninafuta, ninafuta vizuizi vyote, vizuizi vyote, ninavuka mipaka yote iliyowekwa na mizimu, iliyowekwa na mizimu kwa kupitia madhabahu za ukoo na familia. Ninafuta vizuizi vyote. Wana wa Israeli waliowekewa kizuizi, nao walivuka kizuizi cha bahari, walivuka, walivuka. Nami ninavuka, nami ninavuka mipaka yote iliyowekwa na madhabahu kwenye familia na kwenye ukoo. Ninavuka, ninavuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe ni watu waliokufa wamekaa kama ukuta au kizuizi, ninawapiga, ninawapiga kwa moto, kwa moto, nawateketeza, nawateketeza kwa jina la Yesu. Waliokaa kama wadudu, kama wadudu wanaouma na kuleta maumivu makali, leo nawateketeza, nawateketeza kwa moto. Kila kikwazo, kila kizuizi, kila mpaka leo nautoa, nauondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaisafisha njia yangu ya baraka, ya ustawi, ya kusonga mbele, ya umiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninayaondoa, naziondoa kila tabia, kila tabia, kila tabia za miungu, za miungu ambazo zilitoka kwenye madhabahu, tabia za uchoyo, uongo, ulafi, masengenyo, kila aina ya tabia, kila aina ya tabia. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho Mtakatifu. Tabia za uzinzi, tabia za kushindwa, tabia za kukata tamaa, tabia za kujilaani, nazifuta, nazifuta, nazifuta kwa damu ya Yesu. Kila tabia zilizotokana na madhabahu nazifuta kwenye familia. Tabia za mafarakano nazifuta, tabia za uongo nazifuta kwenye familia na kwenye ukoo, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Ninazifuta madhara ya tabia, nayaondoa, nayaondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaondoa madhara yote, madhara yote. Anza kuomba, ondoa madhara kwenye familia yako. Ikaparamasayandarabu, ikaramandelebasayanda, yakaparabu, ibosa kaparamayandarabu, indarabaseki, rikosha takaraba, yeseketera mandaraba, imosa ya mandaraba yandaribu, ikobubu shatakarabo, rindora masa yandaraba, kesekete ya mamama, ikoshatakapa, rikotarabasa yandaraba, keramasekete ya makaraba, ikoshatakaraba, lesakataparamasaya, rikosata yamasa kaparabasaya, ibosa karabu. Ondoa madhara, ondoa madhara, futa futa madhara, futa futa madhara, futa futa madhara, futa futa.
Ikosakapa yandekosakapa rinokosakapa iramandena masaka ikosakapa inayafuta ikosakapa kila madhara yandekosakapa irandena masaya ikosakapa yakosoto imase imaha rinanamasete ikosakapa yandenamakapa ikosokoparamande ikosakapa yandenamamama osakapa mamama oramamama oramamama ishakapa indenamasete ikosakapa inayafuta Madhara yoyote ishakapa mama aliyopangwa juu ya watu wa Mungu, juu ya watakatifu wa Mungu, eshakapa mama orakapasate eyandona mama oshakapa ikosakapa yakosoko yandena masakapa yakosokopo yakosakapa yandena masakapa yakosokapa yandena mama yandena mama yandena mama yandena mama oshakaparade yandekosakapaya yandekosakapaya yandena mama oshakaparade yakosakapa ikosakapa yakosakapa yandekosakapa ikosakapade yandekosako ikosakapa yandena mama ile madhara yote ikosakapa era mama iliyoachiliwa juu ya mtakatifu yote ikosakapa yandona mama oshanga mama oshama mama ishama mama oshama mama oshama mama oshama mama oshama mama indo mama masete ikosakapa mama era mama unayafuta leo ile madhara yote ishakapa ndani ya familia zetu imasekete ikosakapa yakosakapa sio duma ikosakapa arabea yandekosaya yanderaba imama mama eshakapa yandona mama nayafuta ina madhara yoyote yaliyotumwa yaliyoachiliwa eyamasete yandekosakapa yakosakapare yandekosakapa ikosakapa eyamamama eshamamama madhara yote eyamamama unayafuta kwa damu ya Yesu ikosakapa
Riko shamanda Masai. Riko shatakabasa. Isakataraza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Madhabahu zimevunjika kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Piga kelele mbele za Bwana. Haleluya. Hey. Hosa karabasaya. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako niombe. Bwana Yesu, asante na kushukuru. Asante kwa neema yako na kwa upendo wako. Baba, tumezivunja madhabahu zilizojengwa kwenye familia, zilizojengwa kwenye ukoo, madhabahu za mizimu zilizojengwa kwa makafara, zilizojengwa kwa nguzo, zilizojengwa kwa Ashera, zilizojengwa kwa sanamu za miungu, zilizojengwa kwa nguzo, zilizojengwa kwa moto na zilizojengwa kwa jina la madhabahu, ambazo zilisimamiwa na makuhani wa hizo madhabahu. Baba, katika jina la Yesu, leo hii tumeziangusha na kuzipasua hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mikononi mwetu tumebeba sadaka. Ulimwambia Gideon amchukue ng'ombe wa pili wa miaka 7 akaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yake. Nasi tumebeba sadaka mikononi mwetu. Sadaka hizi Bwana, acha zikanene kwako katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu kwenye familia imeangushwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya sadaka hizi, kwa ajili ya watakatifu wako hawa na wale walioko mikoani, lakini pia wale wote walioko nje ya nchi hii ya Tanzania. Ninaomba sadaka hizo zikazungumze mbele zako, zikanene ya kwamba hakuna madhabahu itakayosimama tena, bali Yesu Kristo ni wewe unayestahili heshima, unayestahili kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Na tumeondoa madhara yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza kuanzia sasa amani yako ikatokee ndani ya watakatifu wako, furaha yako, afya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, nasi tunazileta sadaka zetu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, amen. Tumtolee Bwana cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 26 imeandikwa, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Haleluya! Tunakwenda kujenga madhabahu na Bwana wetu Yesu Kristo kwenye familia na kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema, e Bwana Yesu, mkononi mwangu nimebeba sadaka, nimebeba sadaka. Bwana Yesu, ninatambua ya kwamba sina Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Yesu Kristo, isipokuwa ni wewe Yesu Kristo. Nami ninakushukuru kwa kuwa madhabahu za miungu zimeangushwa, zimebomoka, nguzo zao zimevunjwa, ashera zao zimekatwa. Bwana Yesu, na ule moto umezimwa, na jina lao na miungu yao imebomolewa na kufutiliwa mbali. Sasa ni wakati wa kujenga madhabahu na wewe Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, uliyeutoa uhai wako na ukaimwaga damu yako, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uliyeshinda mauti na uliyeshinda kaburi. Ni Mungu unayetawala mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo. Bwana Yesu, kwa sababu hiyo nimeshika sadaka, najenga madhabahu na wewe Yesu Kristo. Yesu Kristo, ninaomba kuanzia sasa kwenye familia yangu, mimi Peter Karimu, mimi Peter Karimu, taja jina lako. Mimi Peter Karimu ndiye kuhani wa madhabahu kwenye familia yangu na kwenye ukoo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wewe Yesu Kristo, Yesu Kristo ndiye Mungu wa hii madhabahu ninayoijenga leo kwenye familia na kwenye ukoo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, tawala familia yangu, tawala ukoo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vizazi na vizazi wakakujua wewe Yesu Kristo ni Mungu unayestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kutolewa sadaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuomba, fuatilia familia yangu, uzao wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka zako zikawe pamoja na familia yangu, na familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaijenga nguzo ya madhabahu kwenye familia na kwenye ukoo, na nguzo ya madhabahu ni wewe Roho Mtakatifu, ni wewe Roho Mtakatifu ndiye nguzo ya madhabahu kwenye familia yangu na kwenye ukoo wangu, katika jina la Yesu. Miliki familia yangu, miliki ukoo wangu, baraka zako, maongozi yako yakawe pamoja na familia yangu, kwa maana wewe ni nguzo. Ukasimame, ukasimame, ukawaongoze familia yangu, ukoo wangu na maisha yangu, kwa jina la Yesu. Ukatuongoze wewe katika amani, katika furaha, katika mafanikio, katika kuinuliwa, katika kukutukuza wewe, kuyaishi mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaijenga madhabahu na Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu, damu yako uliyoimwaga pale msalabani ndiyo damu, ni kafara ya madhabahu hii ninayoijenga kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ukanene mema Uzao, unene mafanikio, unene ustawi, elimu, baraka zote, kukutumikia wewe, kukutukuza wewe, kumtukuza Bwana Yesu Kristo, kumwabudu Bwana Yesu Kristo usiku na mchana, maisha yetu yote. Damu yako Yesu Kristo ndiyo kafara ya madhabahu, inene mema kwenye familia na kwenye ukoo na kwenye ukoo, katika jina la Yesu. Maneno yoyote ya laana yatakayonenwa kwenye familia au kwenye ukoo yasiwe na nafasi, yasiwe na nafasi, bali damu ya Yesu wewe uchukue nafasi ya kuyafuta na neno lako la baraka, neno lako la uzima na afya, kwa kuwa damu ya Yesu inanena mema, mema yote yakatamaraki, yakastawi kwenye familia na kwenye ukoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninauwasha moto wa madhabahu, moto wa madhabahu uwake daima, uwake daima, uwake daima. Na moto huu ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa amani, wa furaha, wa uzima, kwa jina la Yesu. Moto huu utateketeza, utateketeza madhabahu zote zitakazoinuka kinyume na madhabahu hii kwenye familia yangu na kwenye ukoo wangu. Moto huu ukateketeze maadui wote watakaoinuka kuvamia familia, kuvamia ukoo. Moto wa madhabahu, moto wa Yesu Kristo ukateketeze, ukateketeze magonjwa yote yatakayoinuliwa kwenye familia na kwenye ukoo, yakateketezwe. Laana zote zitakazotamkwa zije kwenye familia na kwenye ukoo zikateketezwe. Mabaya yote yatakayoinuliwa kuja kwenye familia na kwenye ukoo yakateketezwe na moto wa madhabahu, na moto wa madhabahu. Na moto huu ni moto wako Yesu Kristo, Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru. Nami ninajenga madhabahu hii kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo. Ninajenga madhabahu hii kwa jina lako Yesu Kristo, kwenye familia na kwenye ukoo. Jina la Yesu, jina la Yesu Kristo ndiyo jina la madhabahu, ndiyo jina la madhabahu. Bwana Yesu, ukatawale familia yetu, ukatawale ukoo wetu, kwa maana imeandikwa, na lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo. Nami naijenga madhabahu hii. Jina la madhabahu ni jina la Yesu Kristo. Naijenga madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, ukatawale, ukatawale familia yangu, ukatawale familia yangu, ukoo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina kuu lipitalo majina yote. Kila majina yatakayoinuliwa kwa ajili ya familia au ukoo yaliyobeba uharibifu, jina lako likasimame kinyume cha majina hayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba baraka zako, ustawi wako, afya yako, amani yako, nguvu zako, mamlaka yako zikatawale familia yangu na ukoo wangu, wawezeshe kuyaishi maisha ya wokovu, wakaokoke na kukutumikia wewe, wakayaishi maisha matakatifu ya kukupendeza wewe, wakatembee Kwenye njia zako na wakayafanye mapenzi yako. Bwana Yesu, ninaomba kwenye familia yangu waanze kuokoka tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, na majina yao kwenye familia na kwenye ukoo yapate kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa wema wako na fadhili zako, na fadhili zako. Ninakushukuru kwa kuwa nimejenga madhabahu pamoja na wewe Yesu Kristo kwenye familia yangu na kwenye ukoo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangu sasa mabaya yote nayafuta kwenye familia, hakuna tena, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Niombe kwa ajili. Ni wakati sasa wa kwenda kuomba mbele za Mungu. Haleluya. Kuna maneno unatamani kutamka juu ya hiyo madhabahu iliyojengwa kwenye familia. Nikupe nafasi hii sasa, twende mbele za Mungu ukatamke maneno ya baraka, maneno ya ustawi, vile ambavyo wewe unataka Mungu atembee na hiyo familia. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Asante kwa kuwa nimejenga madhabahu na wewe Yesu. Na mimi Peter Karimu ndiye kuhani wa hiyo madhabahu. Na wewe Yesu Kristo ndiye Mungu wa hiyo madhabahu. Roho Mtakatifu, wewe ndio nguzo ya hiyo madhabahu. Na kafara ya madhabahu hii ni damu yako Yesu Kristo. Na moto wako unawaka daima wala hautozimika. Na jina la madhabahu hii ni jina lako Yesu Kristo. Baba, unatawala pamoja nasi. Baba, ninaomba kwa ajili ya madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ukatawale familia, wewe ukatawale familia. Familia yetu ilikuwa ni familia ya ulevi, familia yetu ilikuwa ni familia ya uzinzi, familia yetu ilikuwa ni familia ya magonjwa, familia yetu ilikuwa ni familia ya umaskini. Baba, ninaomba ukawe kinyume na umaskini, ukawe kinyume na magonjwa, ukawe kinyume na mauti Bwana, kwa kuwa nimejenga madhabahu na wewe. Acha neema yako ikatembee na familia yangu Yesu. Wewe ukatawale familia yangu Yesu. Wavushe Bwana, wavushe Baba. Furaha yangu ni kuona wakikutumikia wewe katika roho na kweli, wakiyaishi mapenzi yako, wakiyafanya mapenzi yako, kwa kuwa hakuna atakayeingia mbinguni asiyeyafanya mapenzi yako Yawe, asiyeyafanya mapenzi yako Yesu. Ninaomba Bwana, ninaomba Yesu Kristo, ninaomba mfalme wa amani. Baba, ninaomba kwa ajili ya familia yangu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye ukawe Mungu wa familia yangu, vizazi na vizazi ukaonekane kwao, ukajifunue kwao Bwana, kwa kuwa mimi nimejenga madhabahu na wewe Baba. Ninakuomba usiiache familia yangu. Familia yangu walikuwa ni watu wa kufa, walikuwa ni watu wa kuishia njiani kielimu, walikuwa ni watu ambao wamebeba matendo ya giza, walikuwa ni watu wasiokutumikia wewe, walikuabudu miungu mingine, walitumikia miungu mingine. Baba, ninaomba leo katika jina la Yesu Kristo, wewe ukatawale familia yangu, kwa kuwa hakuna tena madhabahu iliyosimama kwenye familia yangu, bali nimejenga madhabahu na wewe Yesu Kristo. Ninaomba mfalme wa amani, ninaomba Mungu mwenye nguvu, ninakuomba wewe uliye Alfa na Omega, ninaomba uliye Bwana wa mabwana. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, acha wewe ukatawale familia yangu, acha wewe ukawe Mungu uponyaye, uponyaye magonjwa yote, uponyaye kila aina ya uharibifu kwenye familia yangu. Baba, tuwezeshe tukakutumikie katika roho na kweli Bwana, tusivutwe upande wa kushoto au upande wa kulia tu. Baba, tusaidie tukutumikie katika viwango vikubwa Bwana, na tukamalize mwendo salama, kwa maana hilo ndilo tumaini letu. Tuanze pamoja na wewe Yesu na tukamalize pamoja na wewe, tusije tukaanza alafu tukamaliza vibaya. Baba, tusaidie tuanze vizuri na tumalize vizuri, mwishoni tuingie kwenye ufalme wako. Tusaidie Bwana familia, saidia familia yangu, familia ya mzee Karimu, saidia familia yangu, saidia ukoo wangu Yesu, saidia Bwana, saidia Bwana, waponye hata wale walio na magonjwa, uwaponye Yesu, waondolee magonjwa ya kurithi, ziondoe zile tabia za Uongo, ziondoe zile tabia za masengenyo, bali Bwana wakawe na tabia za uungu, wakawe na tabia za uungu, kwa maana umesema tuwe washirika wa tabia za uungu. Familia yangu wakawe na tabia za uungu Bwana Baba, wakakutumikia wewe, wakakutukuza wewe milele na milele, wakakuishi wewe Bwana. Ikorandesa ya mandaraba ikorabasatakarabasaya isekerandesa yande rabasotorobosata holi karabosika yemokorobosata karaba yamaseketerandosa ibosa yamandereba ikarandosa yama ikorobosata yabasa karabu ikorobosekeria masaya randerebasikarabasaya karaba. Sante Bwana Yesu, nakushukuru.
Narine Inama kese
Sante Baba, nakushukuru. Sante Yesu Kristo.
Herema sete Inata Yanderema
Sante Bwana wa mabwana. Sante Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mkononi mwangu nimebeba sadaka. Mkononi mwangu nimebeba sadaka.
Imantere
Na sadaka hii ya kujenga madhabahu na wewe Yesu, ukaikumbuke sadaka hii kama ambavyo ulikumbuka sadaka ya Kornelio.
Kasiti Imama Imakaka
Malaika akamtokea saa muda wa mchana akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika hata juu mbinguni, zinakumbukwa.
Yepopopopo
Baba, ukakumbuke sadaka hii. Nimejenga madhabahu kwenye familia na wewe Yesu Kristo. Nimejenga madhabahu ya kukuabudu, nimejenga madhabahu ya kukutumikia, nimejenga madhabahu kwenye familia.
Ilamo Sakataya Ipopopora
Acha kwenye familia Baba, wakazaliwe wachungaji, wakazaliwe mitume, wakazaliwe manabii, wakazaliwe wainjilisti, wakazaliwe walimu, wakazaliwe waimbaji watakao kuimbia wewe katika roho na kweli, wakazaliwe watumishi wa Mungu waliobeba vipawa na karama mbalimbali za kukutumikia wewe Bwana, za kukutukuza wewe Bwana, wakazaliwe kwenye familia yangu, wakazaliwe kwenye ukoo wangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Lepo lepo mayanta Re
Bwana Yesu, sadaka yangu ninaileta kwako.
Rikikokoko Kira yandere
Ninaomba sadaka yangu ipate kunena daima Bwana. Nimejenga madhabahu na wewe, nimejenga madhabahu na wewe Yesu, kwenye familia yangu na kwenye ukoo wangu.
Riraba Sitaraba Rekopopora Rimata
Ninaomba uipokee sadaka yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ori mayanta Remata Remata raba siti kiriba baba siti riba dereba Shiriba saraba
Niombe sasa kwa ajili ya sadaka.
Ora saka yanderema. Asante Yesu, asante Bwana,
Niombe pamoja na wewe ulioko mtandaoni.
asante.
Niombe sasa kwa ajili ya sadaka ya kujenga madhabahu na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninawaleta watakatifu wako hawa walioko mahali hapa, lakini na wale walioko pamoja nasi kwa kupitia mtandao wa YouTube, walioko Tanzania na nje ya Tanzania, kwa maana ya kule Marekani, kule Ujerumani, kule South Africa, Canada, Namibia, Angola, walioko Kenya, walioko Kongo, Uganda, Malawi, walioko kule Qatar, Saudi Arabia, walioko kule Iraki na nchi zote za Uarabuni. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, ninazileta sadaka hizi mikononi mwako Yesu Kristo. Ni sadaka za kujenga madhabahu na wewe Yesu Kristo kwenye familia zetu na kwenye ukoo wetu katika jina la Yesu Kristo. Nazileta sadaka za watakatifu wako hawa za kujenga madhabahu kwenye ukoo wake na kwenye familia yake katika jina la Yesu Kristo. Na madhabahu hii imejengwa kwa jina la Yesu Kristo kwenye familia na kwenye ukoo. Bwana Yesu, naomba uzipokee sadaka hizi. Ewe sadaka unazungumza, uzungumze daima mbele za Bwana kwamba leo tumejenga madhabahu ya Yesu Kristo kwenye familia na kwenye ukoo. Bwana Yesu, ukatawale familia zetu, ukatawale koo zetu milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uzipokee sadaka hizi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Madhabahu za mizimu kwenye familia na kwenye ukoo, na amejenga madhabahu na wewe Yesu Kristo.
Baba, ninaomba baraka zako ziambatane pamoja naye, lakini pia ziambatane pamoja na familia yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni ngao na kigao kwenye maisha yake. Uaminifu wako ni ngao na kigao. Hataogopa hofu ya usiku wala mshale ulikao adhuhuri. Ijapo watu 1,000 watainuka, naam 10,000 wataanguka ubavuni pake. Bwana Yesu, mabaya hayatampata yeye, wala tauni haitokaribia hemani mwake, bali utamfunika chini ya mbawa zako, atapata kimbilio. Ninaomba Bwana Yesu, wewe ndiyo ulinzi wake, wewe ndiyo uwe uvuli wake, wewe ndiyo uwe amani yake, yeye na familia yake, yeye na ukoo wake, katika jina la Yesu Kristo. Waingiapo na watokapo, baraka zako zikawe pamoja nao. Malaika wakafanya matuo kila siku kwenye familia yao na kwenye ukoo wao, katika jina la Yesu Kristo. Kama mji wa Yerusalemu ulivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana uwazungukapo watakatifu wako wakuchao wewe na kuwaokoa. Ninaomba ukawazunguke daima watakatifu wako hawa pamoja na familia zao, ukawaokoe na kuwalinda na kuwafanya wayaishi mapenzi yako siku zote za maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo Baba, kila kilichofungwa kwenye maisha yao, kila kilichofungwa kwenye maisha yao, kwa maana imeandikwa, na lolote mtakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, na lolote tutakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Leo hii ninafungua baraka zote zilizofungwa ziwe wazi kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Baba, ninayaondoa madhara yote kwenye maisha yao, hayana nafasi tena tangu sasa katika jina la Yesu. Neno lako linasema katika Isaya sura ile ya 60 na ule mstari wa 11, na malango yake yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kumletea utajiri wa mataifa. Baba, ukawe pamoja naye. Utajiri wako wa kukutumikia wewe, utajiri wako wa kuyaishi mapenzi yako, utajiri wako wa kuliishi neno lako, utajiri wako wa kuyatenda na kuziishi na kuzitii amri zako, utajiri huo ukawe pamoja na familia hii katika jina la Yesu Kristo. Ukawe pamoja na mtu huyu wa thamani katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, ule utajiri wa kuingia kwenye ufalme wako. Baba, ninaomba ukawe pamoja na mtu huyu, pamoja na familia yake, pamoja na ukoo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, kwa maana kwao watazaliwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, waombaji watazaliwa kwao, waimbaji watazaliwa kwao, karama na vipawa vitazaliwa kwenye familia zao, ambavyo vitakutumikia na kukuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo, ambavyo vitakutukuza wewe Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana na kushukuru katika jina la Yesu. Baba, kuanzia sasa ninakomesha madhara yote, magonjwa yote, mauti zote hazina nafasi tena kwa mtu huyu, bali uzima wako utawale tangu sasa, kwa maana imeandikwa, mwana wa Adamu ukituweka huru, nasi tutakuwa huru tena kweli kweli. Natangaza uhuru wako sasa kwenye maisha yao milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Na wote tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Simama kwenye kiti chako, simama kwenye kiti chako, tumsifu. Amen.